Watu 10 wamekamatwa katika kaunti ya Makueni na maofisa wa mamlaka ya mazingira NEMA baada ya kupatikana wakitumia karatasi za plastiki. Hata hivyo, NEMA imelaumiwa kwa kuwalenga wafanyabiashara wadogo na kushindwa kukabiliana na wanaoingiza karatasi hizo kutoka nje.
Maafisa wa NEMA walifanya msako dhidi ya karatasi za plastiki katika miji ya Kathonzweni na Makindu, wafanyibiashara zaidi ya 10 wakipatikana karatasi zilizopigwa marufuku na kukamatwa.
I want to say that NEMA is undertaking a rapid resort initiative targeting plastic bags, largely because we have realized that the banned plastic bags, the flat bags, have started merging again, and many people think that nothing is happening, but I want to today to send a message say that indeed NEMA and stakeholders are very alert and they are watching everyone who is involved in this illegal activity, and anyone caught using these bags, then will be dealt in line with the law.
Karatasi hazitakikani. Mazingira mazuri ni wajibu wa kila Mkenya. Makueni tumekataa makaratasi yaliyopigwa marufuku. Kata kata, ukipatikana na karatasi jua NEMA inakukujia.
Ni hatua ambayo ilikosolewa pakubwa na wanabiashara na wakazi wa maeneo hayo, wengi wakisema NEMA imezembea katika utendakazi wake na kushindwa kuwakabili wanaoingiza karatasi za plastiki nchini, wakiitaka mamlaka hiyo kutowahangaisha wanabiashara wadogo.
Hakuna mama anatoka hapa Makindu Marikiti aende akanunue karatasi Nairobi. Zinatoka kwa mitambo zinakuja kuuzwa huku, na hao wenye kuleta hawashikwi, mitambo haifungwi. Lakini mama mwenye ako na shida anafikiria vile atapeleka mtoto wake shule, anafikiria vile atapeleka nyanya yake ya hospitali na kunatakiwa madawa, hizo shida zote, halafu anakuja kushikwa, anaitishwa 20,000. Zitoke wapi na njaa hii kubwa?
Saa hii tuseme mkate inafungwa na karatasi ya nylon na watu wa mkate washiki. Kuna hii chumvi inafungwa na hiyo makaratasi ya nylon na hawashiki. Sasa wamama wetu wa mboga, mama mboga ndio wanashikwa, wanahangaishwa, wanaitishwa 20,000 fine. Hiyo pesa itatoka wapi?
Utumizi wa karatasi za plastiki ulipigwa marufuku zaidi ya miaka 5 iliyopita, lakini bado karatasi hizo zinatumika kwa kiwango kikubwa. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Hussein Gufu ameibuka mshindi kwenye shindano la Interswitch ambalo